Zari the Boss Lady amkejeli vibaya Diamond Platnumz. Hello mwanafamilia wangu, mambo vipi? I hope uko poa kabisa huku ukizienjoy zile story na habari zinazodropishwa hapa Limo Media. Mimi naitwa Rehema Kavishe na kazi yangu ni moja tu ya kukusogezea wewe karibu zile habari na story zote pale tu zitokeapo. Sasa ili usipitwe na story zetu, tafadhali subscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakujia kengele, hakikisha unaibonyeza pia. Ebana, nadhani wengi wetu tunafahamu kuhusiana na mahusiano yalikuwa kati ya Diamond Platnumz lakini na Zari the Boss Lady, ambapo wawili hawa walikuwa wapenzi wakafikia mpaka kubarikiwa kuzaa watoto wawili. Hapa namuongelea Tiffah na Nillan, ila baadaye penzi lao liliingia chachu, shetani akapita na wawili hao kuamua kabisa kutengana. Baada ya kuachana kwao tumekuwa tukiona mambo mengi yakiendelea huku na kule. Kwa upande wa Diamond Platnumz, now time tunamuona na mpenzi mpya kutokea nchini Kenya. Hapa namzungumzia Tanasha Donna, ambapo wao wako wazi kabisa wakituonyesha na wakionyesha dunia kuwa wana furaha katika penzi lao. Kwa upande wa mwanadada Zari the Boss Lady, yeye hajawahi onyesha kama yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine au la. Sasa kawaida ya mastaa wanapokuwa wapenzi, basi mashabiki hupenda sana kuzungumzia mahusiano yao. Hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Zari na Diamond pindi walipokuwa pamoja, na mpaka sasa walipoachana bado wanaendelea ku make headline na kuzungumziwa. Mara nyingi Zari anapoposti picha basi mashabiki huja na kuuliza maswali, wengine wakimsifia na kadhalika. Sasa hili limetokea majuzi kwa mwanadada Zari the Boss Lady, na ni baada ya yeye kuposti picha, kisha mashabiki wakaja na kuuliza maswali, ambapo majibu ya Zari aliyoyatoa ndio yakaleta taswira kuwa amemkejeli Diamond Platnumz. Mfanyabiashara Zarina Hassan amesema katika wanaume wote aliowahi kuwa nao katika mahusiano, Baba Tiffah maarufu kama Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye alikuwa hana pesa kulinganisha na wanaume wengine ambao amewahi kuwa nao. Alisema hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati akiwajibu baadhi ya mashabiki wake waliomhoji kuwa endapo Diamond asingekuwa si tajiri na maarufu, Zari angeweza kuwa naye kimahusiano. Siongei haya ili kuonekana na roho mbaya, lakini nimeshawahi kuwa na wanaume wenye pesa nyingi na yeye hayupo kwenye hao watu. Kwa hiyo sikuwa naye kwa ajili ya pesa na umaarufu. Wanaume zangu wote niliwahi tembea nao ni matajiri, lakini sijapata ambaye hata kuwa anabadilisha wanawake. Hayo alisema Zari. Mtazamaji wangu, baada ya Zari kujibu hivyo, wengi walikuja chini na kulichukulia jibu hilo kama kejeli au dharau kwa Diamond. Kwani wengi tumekuwa tukiona hivi sasa Diamond akijiita tajiri hata katika kwenye mitandao ya kijamii, na huku upande wa pili mwanamke ambaye aliwahi kuwa naye anasema katika wanaume wote aliowahi kuwa nao Diamond pekee ndo alikuwa hana pesa, yani sio tajiri. Zari alisema hayo kufuatia sakata la aliyekuwa mchumba wake kumzalisha mwanamke mwingine, ambali kwamba na yeye tayari alikuwa amezalishwa watoto wawili. Imekuwa ni tabia ya wanaume wengi kutoridhika na mwanamke mmoja, na hili ndo sababu hata ndoa nyingi kuvunjika kutokana na tabia ya wanaume kuchepuka kimahusiano na kuleta watoto hata nje ya ndoa, alinukuliwa Zari. Aidha, mara baada ya penzi la wawili hao kuvunjika, bado za chini ya kapeti hazijavuja kuonyesha mwanamke huyu tajiri nchini Uganda, Zari yupo kimahusiano au hayupo kimahusiano, kwani bado hajaweka wazi jambo hilo, huku Diamond Platnumz tayari ameweka wazi mahusiano yake na mtangazaji kutokea pale nchini Kenya Tanasha Donna, ambapo wametangaza ndoa yao kufanyika hivi karibuni, huku wasanii wakubwa duniani wakitajwa kuhudhuria ndoa hiyo. Mtazamaji wangu, hilo ndilo lilojiri huko kwenye mitandao ya kijamii kwa mwanadada Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady kufunguka kwamba katika wanaume wote aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, Diamond Platnumz pekee ndio alikuwa sio tajiri. Una lipi la kusema hapa mtazamaji wangu? Niache comment yako na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike, lakini pia ukishare utakuwa umetisha kinoma noma. Ray Kavishe wanapenda kuniita, lakini on my ID nasomeka kama Rehema Kavishe. Chao.
Limo Sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.